Imagine this Moses ndo aliyepelekea miaka ikaongezeka, ali lose vision. That's why Mungu analeta maono kwa vijana. Kwa nini? Kwa sababu this is the time. Yesu hakuwa babu wakati anahubiri Injili. He was just a brother. Yaani ungekutana naye Yesu, Yesu alikuwa na kama mimi exactly, kama mimi. Exactly like me. Exact. Kama ungekutana na Yesu sasa hivi angekuwa amevaa raba. Amevaa jinsi yake safi. Angekuwa Tanzania? Nakwambia kabisa. Yesu angekuwa na range yake kali. Mmenielewa ninachoongea? Naona anaanza kuangalia raba yangu. Ndio nawaambia hivyo. If Jesus was here today, I'm trying to tell you, wake up. Wake up. Kama Lazaro alikuwa rafiki ya Yesu, jua rafiki ya Yesu alikuwa ni kijana. Wakina Mariamu na Martha wale walikuwa ni wadada tu, masista sister fulani. Hawakuwa wamama, walikuwa wadada. Wake up you people. Alafu wale jamaa ndo walikuwa matajiri, maandiko yanasema walikuwa na mji wakiwa vijana. Mungu wangu, mwambie Mungu, restore my vision. Restore my vision. Kwa sababu kama Danieli kwenye siku zake kitu ambacho kilimfanya awe the best, it was vision. Naomba tusome alafu then tutaendelea kesho. Tusome tu maandiko, then we are going to pray. Let us read and we are going to pray, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo sijavigusa. Danieli sura ya kwanza. Mungu nisaidie. Tuanzie 16 ili tusipoteze muda sana. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Angalia kimaalum kuhusu Danieli. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Alikuwa na nini? Katika maono yote. So the best gift ambayo Danieli alikuwa nayo kuliko wote, ambayo ilifanya awe mbele kuliko wote, ambayo ilifanya imfanye awe juu kuliko wote, it was vision. Alikuwa na uwezo, alikuwa na maono, alikuwa na ufahamu katika maono yote. Yaani mletee maono, mletee ndoto, awe peke yake, he can see. So kitu gani ambacho kinamfanya Danieli awe the best? Danieli, umeona pale posho iliondolewa. Si tumeona? Posho ilipoondolewa, ulevi uliondolewa. Daniel alipreserve his vision kwa kuavoid wine. Mmenielewa mpaka pale? Kuna posho zi avoid. Mmenielewa? Yeah. Lakini the best gift, it was vision. The best gift was vision. Kwenye kitabu cha Yoeli anasema siku za mwisho atafanyaje? Atatumwagia roho. Wazee wataota ndoto. Lakini vijana watafanya nini? Wataona. So package ya vijana in the last days is vision. Why? Nahitaji Danieli upande uwe juu. You need vision. Na unaona maandiko yanazungumza hawa wengine wote walikuwa na hekima, walikuwa na maarifa. Angalia, lakini anamalizia pale anasema Mungu aliwapa maarifa, aha, anasema na hekima. Danieli naye alikuwa, sio walikuwa. Danieli alikuwa, na ndio maana nikwambia Danieli alikuwa juu ya wenzie. Alikuwa better than them all. Because of what? Vision. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Namuomba Roho Mtakatifu aamshe tena maono yako. Musa maono yake alikuwa amekufa. Maana anasema ili Mungu arestore yale maono ilibidi atokee. Tena atokee kwa namna gani? Ya moto. Kazi ya moto ni ku bring light. Na kazi ya light is to enhance vision.
Now, why don't you see now? Kwa sababu una light. So you need fire within you. Kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwepo ndani yako kinakufanya usitulie, kinakufanya usikae. Sasa hivi uko chuoni unasoma tu na madaftari. Madaftari. Kuna kitu gani ambacho kinakufanya usitulie? Wake up, brothers. I want you to pray this prayer. God, restore my vision. God, restore my vision. God, restore my vision. God, restore my vision. This is our prayer. God, restore my vision. I want you to pray this prayer. Wake up, stand up, wherever you are. God, restore. I don't know, ili ni hitaji la kila mtu hapa. Do you need God to restore your vision? Do you need God to restore your vision? I want you to pray with all your heart. God, restore your vision. Niwaambie nyie, si tunaenda mahali. One day we will sit like this and we will discuss what we have been learning today. Tunahitaji kuingia kwenye system. Nimewapa pattern. I'm teaching you and I'm giving you patterns. So these patterns ndizo ambazo walokole wanakosa. Ndio maana hawatakiwi hata serikalini. Umeona makanisa mengi ya kilokole, hata viongozi wa serikali wa nchi very rare kwenda. Very rare. Why? They don't believe them. Na moja nikaona na comment nasema wao wanaolialia, hawa walokole wakianza, hawa walokole, my God. My God, walokole, walokole. Let us pray. God, restore my vision. Begin to pray. God, restore my vision. Restore my vision. Restore my vision. Only that prayer. God, restore my vision. Let there be fire that will restore my vision. Kama ambavyo ilikuwa kwa Musa, let there be fire that will restore my vision. Let there be fire. Pray, pray. Lakatabaradas. Nataka uombe wewe. Pray louder. Rema shadias kabradaga yante lebra kadias. Rate kebradaga mante lebasia. Raske mante lebra kata mante lebasai. Pray, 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 pray. Pray in the spirit, pray in the spirit, pray in the spirit. Oh God, restore my vision. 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 Jacaparados kebradies. Jate libra kata mante lebasai. Rate kebradia mante lebra kata ma. Ile vision kuhusiana na ile kampuni, ile vision kuhusiana na lile shirika, ile vision kuhusiana na agriculture, ile vision rando sike brataka rapakata mante lebradias, ile vision kuhusiana na commercial banks, la dizepeli gavrenoska izatali branto kozadia jate brakata yaba aratos kabradia, those vision concerning business, ayandes kabala arandos kabradia matelebada jakata, restore, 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 restore my vision, restore my vision, restore my vision, restore my vision. Oh God, restore my vision, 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 restore my vision. Jakapapa elebra katama rapakatama, nileteni vijana jateliapa ratakaba ratakaba yantaraba. My God, my God. Jakaparades kaparades rateke palata kabaya rakataya parades rande kebradia. Bwana ana uhitaji wa vijana, ana uhitaji wa vijana. Jakapalandes kabada elebrakata makata gafrekete elebrakata makata ratakaba reketa. Restore my vision, restore my vision, restore my vision, restore my vision. Oh God, restore my vision. Jakaparinas kabaya Jakaparades Ramakata mandelebradia Jakapariadaba Jakaprada katama Jaka bradakai rapakatama ramakata mantelebasia. Kila kileo ambacho kinakufanya usahau sheria, usahau maono yako, usahau unapokwenda. Rapakatama arakata jakatalia rakata. Kuna kitu ambacho kipo kwenye maisha yako ambacho kinafanya usahau unakoelekea, kinakufanya usahau kule ambako Bwana anataka uende. Bwana, ondoa, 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 ondoa. Jakapa, jakapa, jakapa. Anything jakeperia rakatabradia that destroys my vision, that destroy your vision concerning me, that destroys your vision concerning me. Oh God, remove it, remove it. Jakapalia rabakatama rabakatama. Kama kuna mahusiano yanayokufanya usahau vision yako, rabasha jakabrada katama. Don't sit down and pray. Usikae, omba, maanisha unachoomba. Bwana rejesha, rejesha. I want you to pray. Omba kwa kumaanisha. Roho Bwana rejesha. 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 Rejesha, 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 rejesha. There is something big within you. Kuna jambo kubwa liko ndani yako. Jacques Prada Kabalada. Bwana, umeweka maono ya kuwa mwana mitindo yako ndani yangu. I desire to become a designer. Oh God, Rekeberias Kabradia, Jakataliama, Rapakatama, Rabakatama, Repaligadosh, Lekaribalosha, Eskabradapa, Entarabasa. I desire to become a politician. Livreniga Anderibasa, Rabakataya, Rapakate, Lakatirata, Entarabasa. Oh God, restore my vision. Kuna watu umepoteza maono kwa sababu hamna pesa. Let me tell you, kuna maono ambayo Mungu aliweka ndani yako yana uwekezaji wake kwenye maisha yako. Kuna pesa zinasubiri zije, kuna pesa zinakuja mbele yako, kuna pesa zinakuja mbele yako. Mwambie Bwana, I know this vision belongs to you. Sita quit haya maono kwa sababu ya pesa. I will never quit, I will never quit, I will never quit. Sitakata tamaa, sitakata tamaa, sitayaacha, sitaacha. Usibadilishe maono kwa sababu ya pesa. Makarabasakama rakataparada entarabasa. Mwambie Bwana, ninaomba kuwe na milango ya kifedha, kuwe na milango ya kifedha. Herabashadi amande lebradies laros kabaria mantelebakataba Jakataria mantelebasa Jakataria mantelebasia. Tanzania inakusubiri wewe. Tanzania inakusubiri wewe. Don't give up on your vision. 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 Don't give up. Makabarados kabradies. Makarabasaka yande rebasa. Rapakata mande rebasia. Thank you, Lord Jesus. Mante libra kata mande rebasa. Makarabashatama. Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Paza amen. Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Kuna mambo yanaenda kutokea kwenye maisha yako na Mungu hatakuacha kwa jina la Yesu. Haya yote tunayoyahubiri ni kwa ajili yako. Maisha yako yanapokea neema ya kipekee kwenye majira haya kwa jina la Yesu. Yale ambayo ulikuwa umeyakosea nyuma hutayakosea tena. Nasema tena, hutayakosea tena. Nasema hutayakosea tena. Nasema hutayakosea tena. Nasema hutayakosea tena. Kuna restoration ya vision inafanyika kwako in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nasema kozi unayosoma haitaamua maono yako yapotee katika jina la Yesu. Nasema tena, hiyo kozi unayosoma haitakuwa sababu ya maono yako kupotea kwa jina la Yesu. Watu unaokutana nao kwenye maisha hawatakuwa sababu ya maono yako kupotea katika jina la Yesu.
You are covered in the name of Jesus. Your vision is well covered in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Siku ya kesho tutaanza kwa kuyaomba yale mambo ambayo yanatajwa pale kwenye maandiko. Nileteni watu walio wazuri wa uso. Moja kitu unahitaji kwenye maisha ni kujikubali. Don't let the world tell you that you are ugly. Usikubali dunia ikwambie wewe ni mbaya wa sura. Usikubali dunia ikwambie wewe huna shape. Usikubali dunia ikwambie ufai. Do you understand me? Tenge tenge na kichwa chake dunia imempokea. Na macho yake dunia imempokea. Just mention watu aina zote. Kuna watu tuko na assume kama come on this guy. Now, usikubali taarifa ulizonazo zikwambie wewe sio mzuri. Kuna watu mliambiwa na baba zenu na mama zenu, huna shape, una shape mbaya, una mguu mbaya, una kichwa kibaya. Mara nyingi wanawake ni wanaathirika na haya maneno. Akijiangalia anaona mguu wake mbaya, ngoja basi nianze kupaka mafuta angalau uwe mweupe. Akijiangalia sura yake anaona kama imekosewa. Na ndio maana anaenda anatengeneza lips ziwe nyingine, pua iwe nyingine. Anaenda dukani, anaenda kutengeneza kule hospitali Mloganzila, anaenda kutengeneza tako jipya. Ni kwa sababu shetani amempa taarifa ya kwamba yeye sio mzuri. Ni system ya Babylon ili kubadilisha watu. So shetani anaweza katumia baba yako, anaweza katumia mama yako, anaweza katumia shangazi yako, anaweza una kichwa kibaya kama fulani. Cheki, yani huku nyuma wewe hata ukivaa nguo fulani haikupendezi. Hata ukivaa gauni wewe haikupendezi, wewe anakupendeza madera. Toka siku hiyo unavaa madera kwa sababu uliambiwa huko nyuma hamna kitu, hali ni mbaya. So ukijiangalia unafanya fanya hivi, unasema sina kitu, sina kitu, mimi nguo fulani hazinikai. Who told you? Who told you? Who told you? Na ndio maana hata ukiambiwa wewe ni mzuri unahisi unakejeliwa, wanakukejeli. Ukiambiwa macho yako mazuri, unaassume macho yangu mimi ni mabaya, kwa sababu tu jicho lako kuna namna limekaa. Jicho lako ni zuri. Usikubali mifumo ikwambie macho yako hayafai. Do you understand me? Don't let the world teach you kwamba wewe uko namna fulani. You are beautiful. You are handsome. You are awesome. Wow. Jiambie mimi ni mzuri. Sema mimi ni mzuri. Guys, tell yourself mimi ni mzuri. Kuna watu walikuambia kwa sababu wewe ni mweusi, wewe ni ninja. Wewe sio ninja. I'm here to tell you, you are handsome. You are handsome. Angalia tulivyo weusi, tulivyo wazuri. Imagine that. Imagine, come on. Every time once nikikaa kwenye kioo nikijiangalia, my God, kila nguo inanikaa. Wow, watu wananikubali. Naambiaga mke wangu mimi ni mzuri, come on. Mimi ni mzuri. Yaani najua mimi ni mzuri. God knew me. Unajua hata nilipopata ajali, nimeona mke wangu alikuwa ananiangalia anawaza hii sura itarudi, kwa sababu alikuwa hajaona kule ndani kukoje. Sasa kwa hiyo mume wangu sura imevimba. Lakini aliona baadaye basi sura aliona majeraha. But you know, you are handsome. Nileteni vijana wazuri. Hii ni kampeni ya Yesu. Na hii kampeni tutaendelea nayo. Nileteni vijana. Amen. Hatutaiacha hii kampeni. Tutawafuata wale ambao wamekataliwa kwenye jamii. Unajua wale ambao wanavaa suruali wasije. We will tell them. Kampeni yetu inasema nileteni wazuri wa uso, wasio na mawaa. Yaani imagine walikuwa watakiwa watu wenye chunusi.
Watu wanaojua kupaka mafuta vizuri. Yes, mawaa anayozungumza hapa maana yake wasio na ulemavu, wasio na chunusi. I'm telling you. That's why mimi nikikutanaga na binti ana chunusi ninamuombea. Na usikubali, yani una machunusi anasema hey, unajua ndo nipo kwenye siku zangu. Who told you kwamba ukiwa unaelekea kwenye siku zako ndio uso unatakiwa uwe na chunusi? Who told you? That is the devil from hell. Unajua saizi ndo una balehe, ndo unatoka machunusi mpaka yanatoka kama majipu. Unatumbua. Unatumbua. Lamek, sura kama zako ndo zilikuwa zinatakiwa kwenye enzi, watu wenye tabasamu kama lako. And summit on the table. Wasio na mawaa, watu kama wewe. Nikiwaambiaga ana jitangazeni, sura yako hiyo ni matangazo. Ai baba, macho yako ni matangazo. Uso wako huo katika hali ya weusi ni matangazo. Use it, brand it. Tatizo walokole, they don't know these stuffs. Daniel alikuwa anajibrand. Unafikiri Daniel alikuwa anajibrand? Unafikiri walimuonaje? Remember watu wa Yuda walikuwa ni wengi. Alafu akamwona Daniel. Watu wanne tu ndio walionekana. Maana kama ungekuja kwenye kanisa, ni kijana anayevaa smart, yuko neat. Very my people, don't let the world tell you that you are ugly. Usikubali dunia ikwambie wewe.